الله أكبر، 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 الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. فلك الحمد قبل الرضا، ولك الحمد بعد الرضا، ولك الحمد في كل حين أبدا، عدد خلقك ورضا نفسك وزنة عرشك ومداد كلماتك. اللهم فصل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله، عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله، وعلى آله وصحبه في كل لحظة ألف مرة. أما بعد، عباد الله، فإني أوصيكم ونفسي بتقوى الله. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. Ndugu wapenzi wa Islam, baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama, shukrani ni za Mola Subhanahu wa Ta'ala katika lahadhati zote. Mola Subhanahu wa Ta'ala amekuwa akitumiminia neema zake, ma alimna minha wa ma lam na'lam, neema ambazo kwamba twazijua na zinginezo nyingi ambazo kwamba hatuwezi kuzijua wala hatuwezi kuzifahamu kwa udhaifu wetu wa kibinadamu. Letu la zaidi tukiwa kama Waislamu ni kuregesha shukrani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kila lahdha, ili tuweze kupata neema yake ambayo kwamba ni ziada juu ya neema ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuneemesha, ili tukaweza kumshukuru Mola Jalla Jalaluhu wa Ta'ala fi ulah. Mwenyezi Mungu atuambia, wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi la shadid. Lau mutashukuru neema zangu ambazo kwamba nimewaneemesha, basi ni wajibu kwangu mimi kama Mola wenu niweze kuwaongezea neema zinginezo nyingi ambazo kwamba la tuaddu wala tuhsa ajaibuha, hamwezi kuzihesabu wala hamwezi kuzidhibiti. Tumuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni waja ambao tuweza kufahamu neema zake Jalla Jalaluhu wa Ta'ala fi ulah, na atupe tawfiq ili tuweze kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala, ili tuweze kustahiki ile ziada ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuahidi. Miongoni mwa neema za Mola Jalla Jalaluhu wa Ta'ala fi ulah ni kutuweka mpaka katika lahdha kama hii tukawa tuweza kupumua katika uhai ambao kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ameturuzuku, tukawa tuweza kuinua khatawati zetu kutoka majumbani kwetu mpaka kufika katika nyumba yake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wa anna almasajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada. Tukaja katika nyumba ya Mola Subhanahu wa Ta'ala kuja kuadhimisha moja miongoni mwa shiari kubwa za Mola Subhanahu wa Ta'ala ambayo ni Eidul Adha, Eid ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitaja swala tuliyoiswali ndani ya maneno yake matukufu. Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambia baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amweleza na amwamrisha Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwamba aswali na baada ya swala aweze kufanya an-nusuk ambao kwamba ni maalum, an-nusuk ambao kwamba ni mashhur ndani ya Eid hii ambayo kwamba ni Eidul Adha, nusuk ambayo kwamba ni al-udhiya, kuchinja wale wanyama ambao Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea kama sunna, sunna ambayo tutaifanya leo hii katika ulimwengu wa dunia, ambayo tutaifurahia, na furaha kubwa iko pale kesho, siku ambayo tutakwenda kukutana na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini tusisherehekee mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambapo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ashatueleza kwamba kwa kiasi tutakavyofurahia Ndani ya ulimwengu ndiyo kiasi tutakavyokufurahia kesho mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Asema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, adhimu dhahayakum fa innaha ala sirati matayakum, watukuzeni, wafanyeni wakubwa, wapambeni wale udhuhiya wenu ambao kwamba mtawachinja. Kaifa ya Rasulullah, lima kullu dhalik, kwa nini yote hayo ya Rasulullah? Atuambia fa innaha ala sirati matayakum, kwa sababu wale udhuhiya wenu mtakaowachinja leo katika ulimwengu wa dunia ndiyo watakaokuwa vipando vyenu kesho, siku ambayo kwamba kila mmoja atahitajia kitu ambacho kwamba kitakuwa ni chenye kumuokoa, maokozi ambayo kwamba yatapitika wakati mtu atakapokuwa yatajawazu ala sirat, utakapokuwa wapita katika njia ya sirat ambayo ni jisrun mamdudun ala matni jahannam adaqu min ash-sha'ra wa ahaddu min as-sayf, sirati ambayo kwamba ni njia iliyokuwa nyembamba kwa kiasi ya amali ya mmoja wetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni katika wale ambao kwamba watapita katika njia hiyo kalbarqil khatif, kama upepo ambao kwamba umepita haraka insha Allah. Lakini kwa kiasi ambao tutawatukuza, kwa kiasi ambao tutawafanya wakubwa, kwa kiasi ambao tutawapamba wanyama wetu ambao kwamba ni wa udhuhia, wanyama ambao kwamba tunawachinja katika siku hii ya leo, bali na katika ayamu tashriq kulliha insha Allah, kwa kiasi tutakavyowafanya wakubwa ndio kiasi watakavyokuwa wakubwa kesho mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, ili waweze kutupitisha kesho mbele ya sirat, sirati ambayo kila mmoja atahitajia kuipita kwa wepesi insha Allah. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni katika wale ambao kwamba wataipita haraka haraka, wale ambao kwamba wataipita kwa wepesi, tusiweze kuona uzito wote insha Allah. Katika masiku haya ambayo kwamba yametuelekea, ikianzia siku hii ya leo, bali kwa wenzetu wengine ambao kwamba ni kuanzia jana, hadhihi tu'rafu biannaha ayyamul Eid, hizi zajulikaniwa kama kwamba ni siku za Eid. Ma huwa al-Eid? Nini Eid ya Muslim? Hal al-Eid ma'siyah? Je, Eid ni ma'siyah? Kalla, Eid si ma'siyah ayuha al-muslimun. Fantabih min al-ma'siyati fi kulli al-ayyam wa khususan fi ayyam al-Eid wa khususan fi al-ayyam al-fadila. Tuweni na tanabahi, tuweni na tahadhari kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika masiku yetu yote ya ulimwengu, lakini bilkhusus ndani ya masiku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyafanyia tamyiz, bilkhusus ndani ya masiku ambayo kwamba yanajulikaniwa kama al-ayyamul fadila, masiku ambayo kwamba ni masiku matukufu, masiku ambayo kwamba ni ayyamul qadri, ni masiku yaliyokuwa na cheo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ala qadri ma tatadhaafu alhasanat fi al-ayyam al-fadila huwa qadru ma tatadhaafu as-sayyi'at fi hadhihi al-ayyam, wa kiasi thawabu zinavyoongezwa katika masiku matukufu ndio kiasi ya madhambi yanavyoongezwa katika masiku kama hayo. Usione kwamba ndani ya siku ya Idi utamtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala upate thawabu nyingi, kisha ukasema kwamba nikimuasi Mwenyezi Mungu ndani ya siku ya Idi itakuwa ni kawaida. La, si namna hiyo. Kama ambavyo hasanati zaongezwa, kama ambavyo thawabu zaongezwa, vile vile ukifanya madhambi ndani ya siku ya Idi, madhambi vile vile yanaongezwa. Wal iyadhu billahi tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni miongoni mwa wale waja ambao kwamba wanaweza kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya masiku ya Eid, na mwenye kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya siku ya Eid ni kama mtu aliyomuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati amemwajihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uko mbele ya Mola wako Jalla Jalaluhu wa Ta'ala fi ulah, na huku umekosa haya, na huku umekosa hofu, na huku umekosa tanabuhi, na huku umekosa akili na dhihni, ukaweza kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mbele ya uso wa Mola Jalla Jalaluhu wa Ta'ala fi ula, siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tajalla, amejitokeza kwa kibria yake, kwa kahari yake, akisema kwamba limanil mulku al-yawm, leo ufalme ni wa nani? Kisha yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajibu akisema kwamba lillahi alwahid alqahhar, ufalme leo ni wa Mola Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwamba ni mmoja peke yake, la sharika lahu, hana mshirika wake, wa huwa alwahidul qahhar, na yeye ni mmoja peke yake mtendesha nguvu. Wewe siku kama hiyo wewe utamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Man asa Allaha yawma al-Eid fakaman asa Allaha yawma al-wa'id, mtu mwenye kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Idi ni kama mtu aliyomuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya hisab. Tutanabahishane mawili matatu katika yale ambayo kwamba hayatuyafungulii macho bali tumeyafumbia macho, mambo ambayo kwamba twayafanya kwa wingi ndani ya masiku haya ya Idi, ambayo kwamba mambo hayo ni maasia, ambayo kwamba mambo hayo ni makosa, ambayo kwamba mambo hayo yanambughudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini wewe upate furaha, furaha ambayo badala ya kuwa ushirikiane na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika furaha kama ile, lakini iwe wewe utafurahi na huku utamkasirisha Mola Subhanahu wa Ta'ala jalla jalaluhu wa Ta'ala fi ulaha aliyekuomba. Hiyo haiwi ni furaha, bali hiyo huwa ni karaha, bali hiyo huwa ni madhambi, bali hiyo huwa ni moto kesho mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, wal iyadhu billahi tabaraka wa Ta'ala. Fantabihu ayuha almuslimun, tuweni na tanabahi Waislamu. Wa min a'zami almaasi fi mithli hadhihi alayam al-ikhtilat al-azim, al-ikhtilat al-mashhur, al-ikhtilat al-kathir baina ar-rijali wan-nisaa. Miongoni mwa madhambi ambayo kwamba ni makubwa, madhambi ambayo kwamba hatuyaoni, ambapo yako mbele ya macho yetu katika masiku kama haya, ni kitu kinachoitwa al-ikhtilat, mtangamano, mkusanyiko baina ya wanaume na wanawake ambao kisheria hawafai kukusanyana. Wal a'zamu min dhalik almusafahat walmuanaqat, na zaidi ya kuwa tuko pamoja baina ya wanawake na wanaume ambao kwamba hatufai kuwa pamoja ndani ya siku hii, zaidi ya hivyo kuna na musafahat, mwanamke na mwanamume ambao kwamba ni maajanib, kupeana mikono. Wal a'zamu min dhalika almuanaqat, na zaidi ya hapo kuna kuhagiana, huyu ni mtoto wa khale yangu, huyu ni mtoto wa anko yangu, huyu ni mtoto sijui wa nani yangu, na hujui kwamba wafurahisha moyo wako, furaha ambayo kesho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala itakwenda kukutombokea nyongo, furaha ambayo kwamba itakupa karaha kesho mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, wal iyadhu billahi tabaraka wa Ta'ala. Fajtanibu al-ikhtilat, tuepukaneni na kutangamana wanawake na wanaume ambao kwamba hatufai kutangamana. Na haya ndiyo maradhi makubwa ambayo kwamba tuko nayo ndani ya masiku ya Idi. Mtoto wa ammi anakwenda kukutana na msichana wa ammi yake, wanapeana mikono, wanapeana hug na wanapeana busu pengine katika mashavu na katika vibapa vya uso, ambapo hujui kuwa hiyo ni hatari kubwa. Kila kiungo ambacho kwamba kimegusa kiungo ambacho kwamba hakifai kugusa, kesho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utatamani kiungo kama kile, afadhali ungekuwa ni umkatwe kwa makasi pale ulipokuwa ukimbusu msichana wa watu. Pale unapoona kwamba ni raha kumshika mtoto wa watu mkono, pale unapoona ni raha kumbusu msichana ambaye kwamba hufai kumbusu, kesho mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala utatamani kwamba afadhali siku kama ile ningekubali nikakatwa kwa makasi ya moto badali ya kumbusu mtoto ambaye kwamba sifai kumbusu. Kwa nini useme kama hivyo? Kwa sababu adhabu ambayo kwamba utaiona siku hiyo ni adhabu ambayo kwamba ni kubwa, la tuhtamal au la yuhtamal, adhabu ambayo kwamba ni nzito kwako wewe, huwezi kuivumilia wala huwezi kuitahammal. Falnajtanib hadhihi almubiqat, tuepushaneni, tuziepuke dhambi kama hizi, tusije tukajuta kesho mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wa min almaasi lubsu thiyabi shuhra, na katika maasi mengine ambayo kwamba tuyafanya ndani ya masiku ambayo kwamba asli yake ni masiku ya furaha, ni kuvaa mavazi ambayo kwamba ni ya shuhra, mavazi ambayo kwamba ni ya kujifakhiri, mavazi ambayo kwamba ni ya kujionesha. Wacha vazi lenyewe liwe ni vazi zuri, wacha vazi lenyewe liwe ni vazi la fakhri, wacha vazi lenyewe liwe ni vazi la kuonekaniwa. Walakinna innama al-a'malu binniyat, lakini amali zote huangaliwa nia yako. Lima fa'alta hadha, kwa nini umefanya hii? Kuvaa nguo ambayo kwamba maksudio yake ni kujifakhiri. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam atuambia, man labisa thawba shuhra fi dunya albasahu Allahu thawban minan nari yawm alqiyama, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Mwenye kuvaa nguo ya shuhra, mwenye kuvaa nguo ya fakhri, ukavaa nguo na huku wajiangalia angalia, ukavaa nguo na huku wajionaona, Basi Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam atuambia, mwenye kuvaa nguo na akawa ajifakhiri katika nguo kama ile, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama atakwenda kumvalisha nguo miongoni mwa nguo za motoni, waliyadhu billahi tabaraka wa ta'ala. Mwenyezi Mungu inshallah atulinde, Mwenyezi Mungu atuepushe. Na katika maasi ya kwa haraka haraka ambao kwamba twayafanya ndani ya masiku haya ni al-israf al-kathir, al-israf al-kabir, kufanya israfu katika vyakula, kufanya israfu katika vinywaji, kufanya israfu katika arzaq ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameturuzuku. I'lam ayuha almuslim, jua wewe Muislamu, kile chakula ambacho kwamba wewe wakifanya israfu nyumbani, kuna mwenzako yuko nyumbani kwake ameyafungia watoto wake ndani ya nyumba, hataki watoto watoke, na huku wametoleana macho, kila mmoja amwangalia mwenzake. Baba amwangalia mama, mama angalia watoto, watoto waangalia baba, huku wakiwa hawana hata biskuti moja katika nyumba yao. Wewe ukifikiria, huku umemwaga mikate, huku umemwaga chapati, huku umemwaga nyama, huku umemwaga soda, huku umemwaga juisi ya maembe, huku juisi ya passion, huku kadha wa kadha, badala ya kwamba utumie vinywaji kama vile, utumie vyakula kama vile, ugawanyie maskini, ugawanyie mafakiri, uangalie ni nani ambao kwamba ana haja nimpatie. Wewe wafanye israfu nyumbani, wakati hauruhusu. Tumeswali mapema ili tuweze kufanya yale ambayo kwamba ni ya muhimu, kwenda kuchinja. Mwenyezi Mungu atuwafikishie kila la kheri.